Tena hewa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yaendelea kuchukua nafasi kila wasaa. Mimi naitwa Ernest Singano. Unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe huko YouTube Ben TV Media ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita. Lakini hapa nipo na Friji Bovu, mzee wa Ulumbi, tukizungumza naye mawili matatu ya kimichezo, yapo mengi sana. Kaka, upo vizuri?
Bana, niko vizuri.
Naona umepoa, unaona umependeza sana. Hongera ndugu yangu.
Nimependeza bwana. Unajua nimekuja hapa Lotus Barber Shop. Hii Lotus Barber Shop iko hapa Afrika sana. Si za Afrika sana. Inaitwa Lotus Barber Shop. Na nimefika hapa kwa ajili ya massage. Nimemaliza massage. Nimeshamaliza kupigwa scrub kama ambavyo unaona. Nimependeza, mmenikuta kwa ajili ya kupiga story. Na kwa wajanja wote hapa Sinza wanafahamu hii Lotus Barber Shop hapa Afrika sana. Wengi wanafika hapa. Unajua kuna wengine wanaogopa akishaona tu namna ambavyo imegharamikiwa saluni yenye hadhi, wakiona hii barber shop ya hadhi hivi watu wanashtuka, wanaweza kuhisi kwamba labda hela ni nyingi sana, nikiingia pale nalipa kwa dola nini.
Watu wakadhani bei kubwa. Wape watu mchongo sasa.
Hapana, sio kwa dola, na ulipi kwa dola hapo, unalipa tu kwa hela ya mama Kizimkazi, hela ya kawaida. Mnakuja tu mnazungumza, mnamaliza. Kuna massage, ukiingia hapo chumba unafanyiwa full body massage unavyotaka wenyewe. Una warembo wako ndani pale ambao kazi yao ni kuhakikisha unafanya massage, una mwili wako pia kama umechoka, uchovu hapa na pale, basi mambo yanakuwa mazuri. Wanafanya facial, lakini pia wanafanya scrub, wanakunyoa, wanazingatia engo na mambo kama hayo, na ndio maana umenikuta hapa na mimi napiga story mbili tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, acha kukaa kizembe, usiende kwenye saluni za uchochoroni, njoo kwenye barber shop kama hii ya Kibabe, kwa sababu inazingatia hali ya Watanzania. Kwa watu wa hali ya chini tunakuja tunazungumza, kwa wale watu top kabisa, wabunge, mawaziri, kuna level zile za kuzungumza pia, lakini mwisho wa siku watu wanapendeza hapa Lotus Barber Shop. Kwa hiyo njoo hapa upendeze, hata wewe Singano mdogo wangu, njoo hapa.
Mimi nitafika.
Ukikaa hapa hivi, ukipigwa, ukipendeza, umefanywa massage, hata interview yako utaifanya vizuri
Bwana sawa, naona na massage imeenda vizuri zaidi, umependeza, upo fresh na mwili unazidi kung'aa. Bwana sawa. Kazi yetu sisi tunaizungumza michezo bwana. Massage huko tunashapiga massage, lakini michezo kama kawaida.
sana. Hata sasa hivi ukiniuliza maswali yanatiririka tu, maana si nimependeza afu nimepoa, uchovu umeisha, shingo lilikuwa limechoka, limelalia mto vibaya, niko sawa. Mwili wangu ulikuwa umekomaa, umechoka, niko sawa. Kwa hiyo sasa hivi wewe leta maswali baba.
Bwana sawa, nilete maswali kubwa zaidi tunadundukia kwa Feisal. Kwa unazungumzia kwamba nikikuuliza tunateremka. Nadhani Feisal miongoni mwa interview ambazo umezifanya katika kosi ya Azam FC umeziona, na kitu ambacho kina trend mtandaoni ni kwamba yeye amegusiwa kuhusiana na Engineer Hersi, akasema kwamba Engineer Hersi mimi ni mshikaji wangu, pengine ile situation kuondoka Young Africans inaonekana kama na conflict, lakini akaweka wazi hiyo si sababu ya kuto kunisababisha mimi nisirudi Young Africans. Ameweka wazi ikitokea ofa katika vilabu hivi vya Young Africans na Simba Kariakoo, nipo radhi nirudi. Friji Bovu kijana kaamua aeke nyama chini arudi nyumbani.
Ukisikia kutupa nini wanasema mtoto ametupa taulo, ndo ile sasa mtoto akatupa taulo na anataka kurudisha mpira kwa kipa. Of course Feisal ni mchezaji wa mpira, na ukishakuwa mchezaji wa mpira kuna namna ambavyo mchezaji unataka na uwe kwenye level fulani. Of course Feisal anapocheza Azam FC pale leo, angekuwa ndio yuko Yanga kwa ubora ule au yuko Simba, jina la Feisal lingeimbwa maradufu. Yaani leo ungekuwa unaona Feisal kuna vilabu vinatoka Raja, Wydad Casablanca, Pyramid, Ahly, Mamelodi Sundowns zinamzungumza yeye. Inawezekana kuna ofa nyingi amezipata akiwa Azam, lakini sio ofa ambayo ungecompare. Let's say labda angekuwa Yanga kwenye ule ubora au angekuwa Simba kwenye ubora ule, angeenda maradufu, sio? Ameonja hiyo kitu. Mimi nakumbuka Prince Dube aliongea kitu akasema kwa Azam pale unapata kila kitu. Yaani kwenye swala la kulipwa mshahara, sijui facilities na kila kitu, huduma zote. Ukiwa Azam FC pale unapata kuliko timu yoyote ile. Sababu Dube amekaa muda mrefu pale. Akasema anachokikosa pale Azam ni publicity pamoja na mataji, kwa maana makombe, sio? Leo yuko pale Young Africans, ameenda ameshanyanyua kwapa, kwa maana ngao amebeba, lakini ameshachukua Toyota Cup ile ya pale Afrika Kusini. Mataji mawili ametia pale, sio? Lakini anafunga magoli, jina lake linaimbwa leo Prince Dube, Prince Dube. Lakini Feisal Salum yeye alivyotoka Yanga, sio kwamba alitoka Yanga kwa sababu haipendi Yanga. Inabidi watu wachukue hii, itawasaidia mbele ya safari.
Hebu waeleze vizuri sasa.
Feisal alitoka Yanga kutokana na swala zima la maslahi. Masuala ya kimaslahi ndo alimtoa pale Young Africans. Kumbuka Feisal alikuwa analipwa mzigo mdogo.
Hivi ilikuwa ni
Ujira wake ulikuwa mdogo sana. Ilitajwa pale milioni 4 sijui.
Tajwa milioni 4.
Sasa hapo hapo Friji, ile milioni 4 ambayo alikuwa anapewa Azam, ilisemekana kwamba Azam kuja Young Africans ilikuwa si kwenye ule mfumo sahihi, ni kama mtu tu unamchukua hapa unampeleka, yani haihitajiki, sema tu haikuwa ile proper scout, ndio maana hata hakuthaminiwa kwa kiasi kile.
Ye Feisal kama alivyosema, alivyotoka Young Africans, kitu kilichofanya atoke pale Yanga ni kwamba ni masuala mazima ya ujira, kwa maana kulipwa vizuri, kuongezewa thamani na mambo kama hayo. Na baadaye akaenda viral, hadi mama yake akasema Feisal alikuwa anakula ugali na sukari. Lakini Feisal alirudi mara kadhaa kumwambia Engineer Hersi, na alikuwa akihitaji pia kuongea na GSM, bwana naombeni mniongezee thamani, mimi nafanya kazi yangu vizuri, mimi naonyesha ubora wangu uwanjani, mimi naisaidia Young Africans inapata matokeo katika mechi ngumu. Na ukiangalia Feisal ndo alikuwa anabadilisha matokeo. Kuna wakati Yanga inakamatwa kweli kweli na Prison, mara amekamatwa na Kagera Sugar, Feisal anatokea huko anaweka goli, ndio hivyo anaondoka. Na alikuwa anamweka Aziz Ki benchi hadi dakika 70 80, Aziz Ki anakaa benchi, Feisal anaanza, sio? Lakini Aziz Ki alikuwa ndo most paid na wachezaji wengine walikuwa wanalipwa zaidi yake. Sasa inamshangaza why yeye amwage jasho kwenye klabu ambayo haimthamini, haimpi pesa. Ikabidi angalie utaratibu mwingine. Na wakati huo alikwambia, na of course yuko kwenye maisha. Leo hii mimi si unaniona niko hivi. Wewe unafikiria mimi, ngoja niweke taa yangu vizuri bwana. Yaani unafikiria mimi leo hii nina ndugu wangapi? Nina marafiki wangapi? Mara baada ya kuanza kupiga scrub, kufanyiwa massage hapa Lotus. Na mara baada ya kuanza kupiga pamba, mara baada ya kuanza kuonekana kwenye ma TV, mara baada ya kuanza kwenda viral, kusikika kwenye radio natangaza mpira nchi nzima wananisikia.
Kusikika kwenye redio.
Wewe unafikiria mimi nimeongeza ndugu na marafiki wangapi? Marafiki wengi sana. Inawezekana hata pesa ambayo mimi naipata sasa hivi na share na ndugu zangu na marafiki zangu ambao wameongezeka town, sio? Sasa Feisal amepata marafiki wangapi? Amepata ndugu wangapi ambao wanategemea Feisal apate kitu ili wao waweze kuishi?
Hapo hapo Friji Bovu. Hii situation ya Feisal Salum huenda kama inatufunza kitu kwa wachezaji wetu wa ndani. Maana unaweza ukaona kiwango cha Clement Mzize ambacho anakifanya pale, huenda anafanya makubwa ila thamani yake ikawa ni ndogo mno.
Ya, na hiyo nitakuja. Of course Feisal amewafungua watu macho kwa sababu wachezaji wazawa walikuwa wanasajiliwa kwa mdomo. Kibwana Shomari, umecheza hapo Mtibwa, njoo hapo ucheze Young Africans, nitakulipa milioni 2. Jina tu Yanga inamfanya Kibwana atoke Matombo kule Morogoro, akimbie pale akacheze. Nkane, wewe unacheza biashara sio level kucheza hapo. Njoo bwana utachukua 1.5 milioni 1,500,000 bwana. Vipi? Njoo ucheze hapa. Jobu, toka Mtibwa njoo utakula milioni 5 hapa. Unaelewa? Watu wanakimbia kwa sababu jina la Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi wazawa ndivyo ambavyo wamekuwa wakisajiliwa na hizi timu zetu. Lakini Yanga sana sana, Simba wamekuwa wakijali wazawa na wanawalipa pesa nyingi sana katika usajili. Na nakupa hii. Wewe leo hii Mzamiru Yassin msimu huu ameongezewa mkataba milioni 210. Hiyo ni signing fee. Mzamiru Yassin Said Selemba milioni 200, Zimbwe alishakula milioni 300 hapa. Watu wanakula pesa kibao. Unaelewa kina Mkude na kina kwa nini? Kwa nini Simba wanafanya hivyo? Aliyekuja kubadilisha mtindo huo ni Senzo Mbatha Mazingisa. Senzo amekuja kutoka South Africa, amefika Simba akaambia kwanza tuboreshe mikataba ya wachezaji. Ili kuwa giant, wewe klabu kubwa, lazima kwanza uthamini mikataba ya wachezaji, uthamini malipo ya wachezaji, uthamini bonus, uthamini signing fee na mishahara. Hivyo vitu ndio vikaenda vikatengenezwa, wachezaji wa Simba wakaanza kupokea. Nao walikuwa hivyo hivyo, ni simu tu, oe toka huko njoo ucheze huku bwana, kuna hela kiasi fulani, maisha yanaendelea. Lakini Young Africans hiyo kitu haipo. Ukienda leo kukagua mikataba ya wachezaji wa Yanga, kuna wakati ilionyeshwa, mimi nikashangaa sana, vitu vikavuma vikatembea sana mitandaoni. Kuna wachezaji wanakula milioni 2, ukiangalia ubora wao kwa wazao unakubali. Lakini sasa hivi milioni 2 mbona mimi naipata nikifanya mishemishe zangu hapa mjini?
Sawa, kuna ile kauli
Ngoja bwana, una haraka wapi? Mchezaji analipwa hela nyingi, mgeni mafi shughuli, yani shughuli uwanjani hakuna, lakini analipwa pesa nyingi sana.
Tulete kwa mchezaji wa Yanga pale.
Mfano Skudu Makudubela alikuwa most paid, alikuwa analipwa pesa nyingi sana. Lakini Skudu Makudubela amecheza mechi ngapi mpaka anaondoka? Ukipiga hesabu hazifiki hata mechi 10. Sijui unaelewa vizuri. Na mechi anazocheza mechi simple tu, mechi laini. Wamekuja watu kibao, Kennedy Musonda sasa hivi anakula benchi, lakini analipwa vizuri. Watu kibao kina Gift Fred walikuwa wanalipwa vizuri. Why? Inafika mahali tunathamini wachezaji wa nje kuliko wachezaji wa ndani ambao wana show na wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo Feisal akaja akafungua masikio. Leo hii wachezaji wazawa pia wameanza kuthaminiwa. Na leo hii ninavyokuambia pale Yanga kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanalipwa kidogo wameanza kulipwa vizuri kwa sababu Feisal alishawafungua kwamba kumbe bana ukishtua Unaweza ukapata nafasi ukaondoka. Na leo hii Feisal alisema kauli yake hii na hata jana aliulizwa kwamba ulisema pale Yanga wewe huna chuki na Yanga, ila hautaki kurudi hautaki kubaki Yanga kwa sababu ya engineer. Ila engineer akiondoka na utarudi pale Young Africans. Lakini jana ameulizwa akasema yeye hana ugomvi na Engineer Hersi, na akasema yale ni masuala aliyopita, na yeye sasa hivi engineer anampigia simu wanaongea, na hata juzi alimkumbatia uwanjani. Kwa hiyo anasema yeye na engineer hawana shida na wanaongea. Vipi kama utarudi Yanga? Akasema yuko tayari anytime kurudi Young Africans kucheza, yuko tayari kwenda Simba kama Simba atafikisha ofa. Kwa nini anaongea maneno haya? Mchezaji wa mpira wa miguu ni mfanyabiashara. Inawezekana ukawa top level mfanyabiashara mkubwa, lakini hauna publicity, hauimbwi. Nani atakujua biashara yako itaenda vipi? Ndio Mohamed Dewji leo ni tajiri mkubwa, bilionea namba 1 kijana Afrika. Kwa nini kila siku anataka kukaa kwenye midomo ya watu? Leo kazua hiki, mara naondoka Simba, sitaki Simba mimi, bora niende Simba Queens huko. Au nimetoa bilioni 7.
Kwa ile kitu nataka kuimbwa.
Mara nakwambia mimi wachezaji walioletwa kwenye hela yangu nilitoa bilioni 3, bilioni 3. Lakini nimeletewa wachezaji ambao hata sijui wametoka wapi, hawana thamani hiyo. Mara anasema oh, kuna watu nitawataja pale Simba wananikwamisha mimi transformation. Shabaha yangu mimi ni kuweka transformation, watu wananikwamisha. Kwa nini? Anataka attention ili kwamba tajiri lazima naye watu wamfahamu, watu wamuimbe, sio? Sasa Feisal naye anataka hicho kitu. Yule ni mcheza Azam FC ambapo sawa unapata pesa nyingi na nini, lakini jina la Feisal haliimbwi kama ambavyo majina mengine yanaimbwa pale Yanga au Simba. We Feisal msimu uliopita yeye na Aziz Ki walikuwa wanakimbizana hivi kama mbwa na sungura, mbwa na digidigi.
Tunachuana hivi.
Ulishawahi kufuga ushawahi kwenda kuwinda porini?
Kifunga mimi nafunga.
Mbwa na digidigi, sungura na digidigi wale wanavyokimbizwa na mbwa, si ndio?
Basi
Sasa Feisal akafunga goli 19, Aziz Ki 21. Kwa nini Aziz Ki alipata moto? Feisal alikuwa anakuja. Siku Aziz hajafunga, Feisal leo kafunga. Lakini je, Feisal kwa ubora wake ule aliokuwa nao Azam, angekuwa yuko Simba au angekuwa yuko Yanga? Leo Feisal jina lake lingeimbwa namna gani? Hicho ndicho ambacho Feisal anakikosa Azam. Na leo ameweka wazi anaweza akarudi Yanga. Sasa mimi naona Yanga wana nafasi kubwa ya kumrudisha Feisal kuliko Feisal kwenda sehemu nyingine.
Hapo hapo. Yanga ana nafasi kubwa kumrudisha Feisal kuliko Feisal kwenda sehemu nyingine, lakini kabla hapo tunaona Mwigulu Nchemba ndio mtu ambaye anafuatilia sana kijana huyu Feisal. Na hata miongoni mwa andiko ambalo ameliandika ni kwamba Feisal ukitoka Simba urudi Singida. Natumai hili andiko liliona Friji Bovu. Hivi ile andiko linamaanisha nini? Huenda kijana akamalizia Simba na kurudi nyumbani kule.
Naona andiko lake lina maana kubwa. Unajua unavyozungumza Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, unazungumza pesa. Uwe kidogo na stamina unavyotamka jina la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Waziri wa fedha.
Sema tu fedha inaongea. Wakati fedha inaongea hivyo ni kwamba ye mwenyewe anatamani Feisal arudi pale Yanga Afrika kucheza. Unaelewa? Kwa nini anataka Feisal aende? Brother, hakuna mzao anayefikia ubora wa Feisal Salum. Feisal ametoka pale Yanga, watu wakajua Feisal anaenda kuisha. Feisal ameenda Azam kuwasha moto kweli kweli.
Na pengine ndio ulikuwa msimu wake bora zaidi.
Sasa wewe ona. Na leo hii Feisal akirudi pale Yanga, watu wanasema oh, ataenda kucheza, atapata nafasi ya kwanza. Brother, I'm telling you. Frankly speaking, wazungu wanasema mimi nimekula kula sijala ada mimi.
Umesoma au?
Nimesoma sana. Feisal akienda pale kuna watu watakula benchi.
Pale Yanga.
Feisal, yani huwezi ukaanza eti first 11 ukamweka Feisal benchi.
Hebu tuangalie viungo wa Yanga pale, tuangalie nafasi ya Feisal pale.
Kaka huwezi kutupa dhahabu wewe.
Na ule namba yake pale kweli.
Yani Feisal ukimwangalia yule, ukimpeleka pale Yanga Afrika, bup, hata Azizi anakula benchi.
Chama anaweza kama Friji Bovu.
Ha? Yaani unafikiria mimi naongea ati kwa sababu kuna Feisal kuna hela kidogo ananigaia?
Kwa maana Feisal Azam na Simba wote anawakalisha tu benchi.
Yaani unafikiria Feisal kuna hela utananipatia?
Inawezekana.
Hamna. Yaani ninachomaanisha ni uhalisia na hii iko wazi, watu waelewa. Kwenye comment pale na wajua, watakuja kuongea, watu waelewa, watakuja kuniambia. Feisal vitu ambavyo Azizi anavifanya Feisal anavifanya. Kuna baadhi ya vitu Feisal anamzidi Stephane Aziz Ki.
Baadhi ya vitu hivyo ni vipi? Weka wazi kabisa watu wajue.
Baadhi ya vitu Feisal anamzidi Aziz Ki, intelligent, ubongo. Kwa maana ubongo wa kufikiri anapokuwa nje ya 18. Feisal kwenye second ball hakuachi. Aziz Ki yeye anawaza kutembea na mpira na kupiga. Lakini ile mipira ya kuzagaa zagaa Feisal hakuachi. Kumbuka goal ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Guinea, sio?
Yes.
Alipiga umbali mrefu. Sasa yale mambo ameyafanya sana Feisal.
Amekop na kupesi kutoka kwa Abdi Kasim Balak wa Unguja, na ndo alikuwa anampa hivyo vitu. Na Feisal aliwafunga Simba kule CCM Kirumba magoli kama hayo, na sio mara moja anafunga magoli kama hayo, sio? Achana magoli ya hivyo. Feisal he can drive, anaweza akafanya dribbling kutoka mbali, Aziz Ki anafanya hivyo, sio? Feisal anaweza akaondoka katikati ya watu wawili hadi watatu, anaweza akafanya hivyo. Feisal anaweza akakupiga chenga nje ya 18 akafunga. Feisal anaweza akapiga free kick. So kipi ambacho Feisal akifanya Azizi anakifanya? So to me kinacho mata ni kwamba Azizi anatoka Burkina Faso, amepanda ndege walau masaa kadhaa katua hapa Tanzania. Feisal ametoka Kizimkazi, kachukua boti akapita kwenye maji Msasani, ametua bandari Salama, sio?
Unguja. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti tu, lakini when it is come to tuseme nini ile talent, Feisal ana talent kubwa sana, na ni kwa sababu sisi hatuthamini vipaji vya wazawa, ndio maana tunaelewa zaidi vipaji vya nje kwa sababu vimevuka tu boda, vimetoka huko na vimekuja hapa. Of course Azizi, hakuna mtu ambaye anajua Azizi ni bora, lakini Feisal is far better kwa sababu age yake inampa muda mwingi sana wa kucheza. Ni bado kijana mdogo, lakini anajitambua. Vijana wengi ambao wanapitia consequences hizi changamoto mara nyingi huwa wanafeli maisha. Yaani Feisal ameface changamoto kubwa sana, situation ngumu sana, akaenda akaklik pale Azam, akipeleka Azam hadi nafasi ya pili, kwa sababu ule mchango wa Azam kuingia nafasi ya pili ya ligi kuu mpaka wakaenda ligi ya mabingwa akatolewa haraka, ni Feisal ndo aliowachukua Azam kutoka chini akawapeleka pale juu.
Situation kama ile.
Ubora wake kufunga magoli magumu, kufunga magoli, kuipeleka Azam kwenye mechi ngumu, Feisal anaamua. Mwisho wa siku ile pale ushindani wake na Aziz Ki umemfanya yeye Feisal aibebe ile Azam pale. Lakini kipindi kile Feisal akiwa pale Yanga, Azizi si alikuwa anakaa benchi. Sasa why leo Feisal akirudi pale anashindwa kumweka Aziz Ki benchi vipi?
Alikuwa anakaa benchi.
Atamtia sio Azizi tu, atatia watu benchi mle. Yaani uwezo ukakaa na dhahabu kama Feisal alafu eti fulani wakaanza pale.
Ah, sawa, umeangalia kwa upande wa Yanga. Vipi kwa upande wa Simba? Kijana nafasi ya Simba pale anamweka nani benchi?
Anacheza, yani Simba ndo anacheza.
Debora.
Anacheza vizuri sana, sio Debora. Hata yule Jean Charles Ahoua. Ahoua anakula mkeka.
Kwa Feisal.
Brother Jean Charles Ahoua ni mzuri, lakini he is very much soft. Soft kwa maana kwamba Ahoua hapendi sana migongano. Sawa? Anapenda kutembea wide asisumbuliwe na nini, anaweza akapita katikati ya watu lakini bado ni soft, bado hajawa na ile energy, lakini pia bado hajawa na ile determination ambayo Feisal tayari anayo. Feisal anaweza akapita ile ukampiga kiatu akanyanyuka. Amegongwa viatu mara ngapi na Khalid Aucho Feisal, mpaka Khalid Aucho anapata kadi, lakini mwisho wa siku Feisal ananyanyuka anaondoka. Kwa hiyo kwangu mimi I can go with Feisal. Yaani Feisal lazima niondoke nayo kwa sababu Feisal amedhihirisha hilo, ana huo ubora. Feisal unaweza ukamweka namba 8 akakuofa, unaweza ukamweka namba 7 akakuofa, unaweza ukamweka namba 11 akakuofa, unaweza ukamweka namba 10 akakuofa. Jean Charles Ahoua ni bora, ni mzuri, ana huo uwezo, lakini anahitaji time, time, day, day to day ili kuhakikisha basi ana recover. Akisha recover tu, akisha gain momentum, unaweza ukaanza kuenda naye kwa sababu anakuofa flexibility, acceleration, ana uwezo huo wa kumove na watu, anaweza kupiga pasi za magoli, anaweza kupiga free kick, anaweza kafunga, lakini Feisal Salum amesha prove hilo. So to me Feisal anaweza akaweka bench watu, akienda Simba atatia mtu benchi, akienda pale Yanga atatia mtu benchi. Kwa hiyo Yanga wameanza chini chini kuzungumza na Feisal ili arudi, kwa sababu Feisal, Yanga wana tabia, wanataka watengeneze Galacticos player.
Hizo za Kiuba sasa mbona?
Galacticos players ni wale wachezaji wazawa ambao wana talent ya hali ya juu, kama ambavyo ilikuwaga FC Barcelona, Barcelona wale walikuwaga kina Xavi, Iniesta, unakumbuka hiyo.
Ni yes.
Sasa Yanga wanataka wafanye hiyo kitu kama Galacticos pale Real Madrid, wale wachezaji wale wa nyumbani wazawa wale ambao walikuwa wa moto sana, wachezaji wenye vipaji vikubwa ambao wako pale Real Madrid kipindi kile, ndio Yanga wanataka kufanya Galacticos, kwa maana kwamba wachezaji wazawa ambao wana high level of performance, kwa maana akiingia pale Feisal, akaingia pale double G au triple G Gerson Gwalala,
Na jina lake anahusishwa pia.
na anahusishwa pale, alafu Mzize amezuiliwa pale. Nimesikia hadi Pascal Msindo anatajwa, Mtasigwa pia anatajwa Januari.
Ado. Mtasigwa vipi?
Yani wanataka wapate krimu ya wazawa ambao ni Galacticos, ili when it is come kwenda kwenye dirisha la usajili hawatahangaika kuleta wachezaji wa kigeni wengi ambao wanatakiwa kucompete, kwa sababu unaleta wachezaji wa kigeni wanafanana na wazawa, then what?
Hiyo ni long.
Unampa work permit, unamlipa mshahara mkubwa, si unampa kila kitu, alafu tofauti yake ni nini?
Sawa Friji Bovu, umeongelea vizuri. Pengine hiyo itakuwa ni long term.
Long term, yes.
Sawa. Jina la Mpanzu bwana bado vipi? Taarifa zinasemaje huko? Na unasikia bwana Mwamba anataka kuja Tanzania.
Mpanzu hana raha. Hana raha kwa sababu tangu afeli majaribio pale KRC Genk Ubelgiji, Mwamba amerudi pale AS Vita Club na hana amani, yani nyongo imetumbukia. Kwa sababu yeye alikuwa anataka kwenda Simba.
Akacheze Simba.
Mawakala wake wakaleta tamaa, wakaua dili juu kwa juu, wakataka mchezaji aende Ulaya. Kaenda Ulaya, mtoto wa watu amedunda. Alivodunda anaona aibu. Kule anaona kabisa hataweza kwenda kusustain, hataenda kufanya kile alichowahi kukifanya. Anataka kwenda kupata publicity, anataka kwenda kuimbwa na yeye, na anajua akienda Tanzania Simba na Yanga hizi timu kubwa unaimbwa na unaondoka haraka pia, sio? Na ukiangalia Wakongo wengi sasa hivi wanakimbia wanakuja Tanzania wengi, kina Kisinda sijui kina Makambo sijui kina wako hapa wameshaloea, wengine wamehamia huko. Mayele amepata jina lake hapo Yanga.
Yes.
Mayele kacheza JS Kabylie, hakuna mtu alikuwa anamuimba. Amecheza AS Vita, hakuna mtu alikuwa anamuimba.
Alikuja ngapi?
Mayele alivyoenda Young Africans, huyo hapo Pyramid wamemchukua, anafunga kila siku kule, ndo top man wao. So yeye mwenyewe Mpanzu anataka Simba, na habari nilizonazo dirisha la Januari pale dirisha dogo, naambiwa huenda Mwamba Elie Mpanzu akatua pale Simba akaenda kumwaga sign. Sasa kuna watu inabidi wajiandae kutoka pale.
Pale Simba. Hivi yule ni winga eh?
Ule winga Mutale kwa hiki ambacho anakifanya Mutale inabidi ajitathmini.
Na nani anachomoka? Mutale vipi?
Hii ya Mutale unaweza ikaja kama ya nani? Perfect Chikwende.
Sawa. Inaweza kumtokea?
Chikwende ule si walimchukuaga wapi?
Walikuja baadaye ile timu inaitwa yes, Platinum, yes.
Walimchukuaga Platinums, FC Platinums. Wale Platinums waliwafunga Simba na Chikwende ndio walimfunga Simba hilo. Hilo goli lake.
Alisumbua sana ile mechi.
Na ile goli lake alisumbua sana wakamchukua. Na walivyoenda pia kwa Joshua Mutale aliwasumbua sana dhidi ya Power Dynamo pale Levy Mwanawasa.
Nyumbani wala kule.
Ukote alikuwa anawapeleka hadi Shomari anaomba maji, Zimbo anaomba maji. Lakini mwisho wa siku yale aliyokuwa anafanya Power Dynamo hajafanya hata robo pale. Eti anafanya dribbling ambazo hazina faida, mchezaji anataka tu akae na mpira, watu wamefika wanachukua mali, hata mikimbio yenyewe haishawishi.
Akimbie.
Unakimbia unaenda wapi? Kuna wakati tunataka wewe kama ni winga, hebu kimbia kwenye chaki, tembea humo.
Tumweke maji kati.
Sasa winga wewe unaingia ndani unataka udribble. Watu wameshakuja kuchukua mpira unataka udribble, watu wanachukua mali. Naona anaweza akatia aibu kwa sababu anaweza akaondoka pale Mutale. Anaweza akawa kama Dake Nyoni au akawa kama Perfect Chikwende. Kama hatashtuka haraka, naona safari yake inaweza ikawa fupi sana. Lakini Edwin Balua kwa sababu ni mzao tunampa nafasi. Of course naye pia anazingua. Kocha amemwamini, anakaa na mipira, mipira ina faida. Why asiige vitu vya Chasambi?
Na amepewa
Chasambi ana accelerate, anatembea, hana mpira, anaenda kukaba, anapandisha. Yeye amepewa nafasi kubwa sana Balua.
hapo hapo Friji Bovu.
Apewe nafasi.
Kwa Balua nataka niongeze kitu. Ameonekana kuwa na performance nzuri katika mipira ya juu, ila bado hakuwa ana performance nzuri. Si timu ya taifa tumeona kule, wala Simba na klabu zetu tunazijua hizi. Huenda ndo maisha yake yakaishia hapo Friji Bovu.
Yes. Na unajua ukiaminiwa aminika. Hao ndio wachezaji ambao kocha aliingia, yani tayari aliwaingiza kwenye akili yake. Kwenye pre-season Ismailia pale Misri, kocha alisema miongoni mwa wachezaji ambao wameclick haraka kwenye mfumo wake ni pamoja na Edwin Balua pamoja na Mutale. Na akasema Mutale ndio mchezaji ambaye yeye anamtegemea kwa sababu anamuofa vitu vingi uwanjani, anamuofa energy, work rate yake, anakimbia distance kubwa, kwa maana anaenda kuchukua mipira anapandisha. Sasa leo huyo aliosifiwa ndo mafi shughuli. Yaani uwanjani mchezaji anakuofa nini? Sasa alikuwa ananiofa nini mfano? Sawa, ile Simba Day alikuwa anarukaruka. Nimemuona akiwa anacheza dhidi ya Young Africans, alikuwa hana uhatari, anarukaruka mpaka Dibra anapokuja kufanya mabalaa mazito pale, sio?
Hata mechi za ligi kuu.
Anakuja kucheza kwenye ligi kuu, anarukaruka paka kina Aua anakuja kufanya balaa, sio? Paka akaja akapigwa kiatu na wachezaji wa timu ya Tabora United akaumia. Kwa nini aliumia?
Kakaa nje.
Unakaa na mpira mahali ambapo sio muda ukaa na mpira. Winga kazi yake ni moja. Kama ni winga, yule winga asilia, kazi yake ni kukimbia kwenye chaki kwenda kupiga cross. Tuisila Kisinda, yes Moloko Ducapel. Ndio mambo alikuwa anafanya hayo. Lakini huyu winga hafiki tu hata mstari wa kati avuki. Akishavuka anakaa na mpira, watu wanachukua na wanapiga miguu anaondoka.
Unaweza kusema Kisinda ni bora kuliko Mutale.
Kwa winga, kwa definition ya winga, Kisinda ni bora kwa sababu Kisinda anatembea kwenye chaki, anaenda anapiga cross. Hata kama crosses zilikuwa hazina faida, lakini anafika kwenye chaki, anafika kwenye kibendera cha kona, anajaza majalo. Moloko anakimbia kwenye chaki, anakimbia kwenye kona, anapiga cross. Lakini huyu Anakimbia, anaenda wide, anaingia ndani, ana dribble.
Aeleweki anafanya nini, si ndio hivyo?
Luis Miquissone alikuwa ni winga mzuri ambaye yeye alikuwa anaanzishiana na Chama. Pap pap ameenda, pap pap ameenda, pap pap anatoka pembeni anaingia ndani, anafanya mabalaa, anapigwa kiatu, anaenda analazimisha.
Wanagonga.
Sasa huyu kulazimisha halazimishi, kupiga mashuti golini hapigi, kudribble sana lakini kufunga yani kudribble sana lakini kutoa pasi. Sasa mchezaji wa hivyo naona kabisa shughuli yake inaweza, mimi naongea haya kwa sababu naangalia mpira na nauona mpira. Kama hata change mindset yake, Mpanzu yule pale na kuchukua, na lazima Simba watamwaga hela haraka iwezekanavyo, kwa sababu kama kocha yule akisema kama mimi simtaki huyu, na of course sio kocha, sio sajili wa kocha, kocha akamkuta yule.
Mpanzu akaja Msimbazi. Sawa, unaweza
Sasa wewe kocha amemuona mchezaji leo anifai, alimuona Fred Kubla ni amfai sasa anashindwa vipi?
mapema. Sawa, unaweza kusema proper zetu scout zinakuwa mbovu kwa sababu umemgusia huyo Chikwende imekuwa ngumu, huyu naye anaweza ikawa ikatokea kama hivyo hivyo, huenda hizi scout zetu zinafeli kwa hilo.
Asio sometimes sio scout. Kwani nani, kuna mtu ambaye alikuwa anakataa ubora wa Mutale? Mbona hata mimi nilikuwa nakubali, mbona no, sio mechi mbili, hata akiwa kule alikuwa na consistency ya kufunga, ya kufanya balaa, lakini ni mchezaji kuingiwa either overconfidence, kwa sababu yule mchezaji ndio Mutale ndio mchezaji ambaye aliimbwa, watu wakasema huyu anakuja kuchukua nafasi ya Miquissone, anakuja kuwa version ya Miquissone, anakuja pengine kuteka ufalme wake.
Sasa tunampimaje mtu kwa mechi mbili?
Ni mchezaji ambaye watu watamsahau Chama, watu watamsahau Miquissone, sio? Budo Mutale ndio mchezaji pekee alioimbwa kuliko mchezaji yoyote. Lakini pia hata kwenye mazoezi wameenda kwenye pre-season kule, kocha alimtaja akasema ndio mchezaji aliyeingia kwenye mfumo wake kwa haraka. Sasa mchezaji ukishindwa kuhandle ile situation ya kusifiwa na kupewa hiyo pressure, unaumia, kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana. Simba inahitaji matokeo, Simba haina uvumilivu, na Simba wako wameshika hadi nafasi ya tatu, wanashiriki shirikisho. Kwa hiyo lazima mchezaji waonyeshe extra effort. Mfano Debora Fernandes, hajaimbwa. Debora Fernandes sasa ndio mchezaji ambaye pale Simba ndio mfalme.
Mpaka hivi sasa.
Yes, anafanya vitu ambavyo mtu anaweza akaona mtu anafanya mapenzi na mpira uwanjani. Yaani anafanya mpira unakuwa simple, anacheza achoki, anapiga pasi, anaka
Vitu vile barani Ulaya unamfananisha na nani? Musiala au?
Jamal, sasa Jamal anacheza eneo la mbele pale kama Bruno tu Fernandes wa Manchester United, anapiga mashuti ya mbali, anatoa pasi, anaachia, anaifia timu. Ndio Debora Fernandes. Yaani Fernandes yeye anaifia timu yake. Ni kama tu Luka Modric anaifia Real Madrid mpaka leo, sio? So angalia spirit alionayo Debora Fernandes, Mutale kwa nini asiwe nayo? So professional players anapotoka nje, anapofika kwenye klabu kama ile, ategemee vitu viwili: kusifiwa na kuzomewa, kufurahiwa na kuchukiwa.
Na kuzomewa.
Leo hii mashabiki wa Simba, juzi nimeona comment ni yes, yani comment zipo na tena tulifanya na Beni.
Hivi zile comment unaweza ukazisoma hapo hata chache kama zipo, maana naona walimshukia sana.
Ukiangalia Ben TV Media, ukapita Mfalme wa Soka, ukienda kuangalia zile comment watu wametuunga mkono for the first time. For the first time mimi mzee wa Friji Bovu nimepata comment nzuri. Unaona kama huyu hapa anasema uko sahihi sana Friji Bovu, ila ulikuwa unatutisha kuhusiana na mabululu, kumbe mafi shughuli ubao bwela, ila uko vizuri. Lakini comment hii hapa anasema nataka anasema mi Simba lakini kwa Mutale hapana, nadhani viongozi dirisha dogo wafikirie hilo, hamna kitu. Lakini mwingine anasema huyu anasema hata Kamara anaelewa kucheza timu watu wanamsifia Kamara.
Kamara, yes.
Anasema hapo utaona uhitaji wa mawinga wawili, maana Elie Mpanzu na winga mwingine mwenye kariba ya Elia kwenye dirisha dogo, kwa maana huyo Mutale atupishe. Mwingine akasema anaitwa Neema, akasema upo sahihi kaka, huyo mwamba hamna kitu. Unaona watu wote wamemkataa nani? Mutale. Sasa Friji Bovu muongee ukweli, yani hilo neno mafi shughuli ukisema nacheka. Sasa kwa nini nimesema mafi shughuli? Hatuoni vitu. Mimi nimekaa uwanjani naangalia mtu anagusa mpira Ateba anaomba pasi, mwamba anataka dribble. Ateba paka anashuka chini kwenda kuchukua, mwamba anataka dribble. Watu wanafika wanapiga miguu wanaondoka. Oye, Al Tripoli wale watu wako na determination. Unataka ukae na mpira ili iweje?
Sawa, Friji Bovu, hivi umemzungumzia Mpanzu, dirisha dogo watu wakasema Mpanzu aje na miongoni mwa comment moja, atafute na winga wengine ambaye ni design ya Elie Mpanzu. Kwa kweli unaona design ya Elie Mpanzu mwingine kwamba kweli hizi wings zikija zikitoka huku, kwa kweli unapopiga jicho taswira pale Simba ni upi?
Simba hii tu sasa hivi iko hivi. Kaka, watu wanakimbia na nguo ya ndani. Yaani winga Mpanzu, alafu winga type nyingine inafanana na Mpanzu. Mfano Felipe Kizumbi ule.
Kuna watu wataomba maji. Yaani kila dakika 15 naomba maji. Watu watakimbia, nakwambia watakimbia na nguo ya ndani. Kwa sababu ni spidi kweli kweli. Ukisikia kick and rush tactics ndio hiyo sasa. Inatupa watu wameondoka, balaa linafanyika. Itakuwa noma. Na Mo sasa hivi anataka mchezaji yote akikocha akimwambia tu. Yeye anataka project, anataka afike mbali, anataka sifa yake irudi.
Mbona hivyo ilishindikana kwa Benchika kwamba kweli kocha akimwambia tu mzigo unakuja? Mbona kwa Benchika ilishindikana?
Sasa kwani Benchika si alienda? Si Simba walimchukua Benchika?
Sawa, sasa umesema kwamba kocha akitaka, yani kwamba kocha akitaka mchezaji tu akimwambia Mo mzigo unakuja.
Asa Benchika yeye kaja tu leo wanataka wachezaji alafu umekuja dirisha dogo kwa sababu wewe umekuja kipindi ambako timu tayari imeshasajiliwa.
Iweje kwa Benchika sasa ilishindikana?
Huyu kaja yeye mwenyewe ameweka maingizo yake pale. Amekuja alafu Simba hawakujua kama ataishia nafasi ya tatu. Walipotoka kwenye reli kwenda nafasi ya tatu, Mo ikabidi achukue timu, ndio maana Mo si amerudi. Kipindi kwani Mo alikuwa amerudi kuwa mwenyekiti. Mo amerudi mara baada ya kuona timu inatoka inaenda nafasi ya tatu, kuinusuru timu ikabidi aingie mfukoni kwa sababu baili yule Mo baili, Mo anafinyela mfukoni. Lakini awamu hii amekubali kwamba sasa tunaumbuka. Yaani mimi ndo tajiri, bilionea namba 1 Afrika. Kina GSM wajikusanye labda watanifikia lakini hawamfikii, sio? Lakini eti leo anashindwa, anakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ikabidi sasa akubali kurudisha majeshi. Yeye sasa ndo mwenyekiti pale na yeye ndo anafanya usajili. Na leo hii anafuatilia usajili, anajua wachezaji waliosajiliwa. Kwa nini? Anataka Simba irudi kwenye nafasi yake. Yaani ichukue nafasi ya kwanza, waanze kwenda kimataifa, wafike fainali. Na ndio maana leo ameleta benchi la ufundi jipya.
Sawa.
Vijana, wachezaji wote wakali wapya. Kwa nini? Lengo lake anataka ifikishe Simba nchi ya ahadi. Anataka arudishe ile Simba ambayo ilikuwepo misimu kadhaa nyuma. So naona mchezaji yote Simba akimtaka, walimtaka Mpanzu, Mpanzu ndio hivyo akaenda kufanya majaribio huko. Ateba, sio kwamba eti Ateba amemaliza mkataba na Yusuf Mwabja, alikuwa na mkataba kule. Simba wameenda pale wakamnunua nge chuma kile pale.
Ila kwa namna Meta alivyocheza anashana na kitu.
Ile mashine.
Sawa, Friji Bovu, tumeongelea mengi sana bwana. Tumalizie kwa hili.
Hatujamaliza kwanza. Tutaka tumalize nini kaka? Tuongee nini?
Miongoni mwa comment hapo moja wapo ilikuwa ni kuhusiana na Kamara. Aishi Manula wakati wake mgumu Simba. Imeonekana msimu uliopita challenge ilikuwa ni kwa golikipa Coastal Union Ley Matampi. Ameonekana kuwa na challenge kubwa sana kwa Djigui Diarra. Pengine Kamara naye huenda msimu huu ikawa na challenge kubwa sana kwa Djigui Diarra naye pia.
Yes. Naona Diarra watu wamekuja kumpigia mande. Unajua kupigwa mande, kuchangiwa.
Ndio kauli kali sana.
Ni kuchangiwa. Sasa inategemea wapiga mande, labda wao ndio wanaweza wakasema kauli kali. Wanaojua maana yake, lakini mimi maana yake najua ni kushambuliwa.
Sawa.
Na kuchangiwa. Hiyo ndio kupigwa mande, kuchangiwa. Ley Matampi na Musa Kamara wamekuja kumchangia Djigui Diarra sasa. Alikuja Matampi mwenyewe akamweza Diarra. Sasa limekuja jini. Yaani lile Musa Kamara ni lijini. Wao wanamuita Spider-Man lakini mimi nasema lile ni lijini. Mikono inadaka, miguu inadaka, alafu ni sweeper, alafu anaweza kuanzisha mashambulizi, alafu ajali. Ogopa sana kipa ajali ile 1v1 situation. Yaani anakuja mshambuliaji akwambia wewe njoo tu. I don't fear anyone. You just come. Anapigiwa na waya na punch. Yule mtu anajua, macho anaona, miguu inafanya kazi yake. Ni sweeper, build up anaanzia chini. Ana uwezo wa kurusha mpira ukaenda umbali mrefu. Ana uwezo wa kudaka, anaweza akaassist. Sasa huyu mtu si hatari huyo?
Aishi Manula kazini kwake kuna kazi.
Aishi Manula inabidi aombe sana Mungu. Na kwa kweli kwa kazi nani?
Dirisha jao unamuona kweli pale Simba? Msimu ujao unamuona kweli?
Hawezi, yani mchezaji kama Manula akae benchi haiwezekani, ataondoka. Na Simba wanamtengenezea mazingira Aishi Manula atulie ili wawe na makipa wakali wote pale. Lakini mwisho wa siku Aishi Manula he need much time to play kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa ambaye ana CV kubwa kwenye nchi hii. Lakini hawezi kubatu na Kamara uko wazi. Aishi Manula ni mzuri kudaka ila ni mbovu kuanzisha mashambulizi kwa sababu footwork yake ni mbovu. Anapiga inapotea, anapiga kwa adui. Musa Kamara lini amepoteza pasi yake? Yaani yule anahakikisha mpira umefika. Anaanzisha mashambulizi ya chini, Karabu Shamu yuko wapi? Abdulrazaki Hamza yuko wapi? Kapombe yuko wapi? Zimbwe sijui yuko wapi? Dibra sijui yuko wapi? Okejepha sijui yuko wapi? Kagoma sijui yuko wapi? Yaani yule ni mtu ambaye skillful, talented, ana uwezo mkubwa sana. Na naona yule kwa clean sheet Simba wamepata. Dhidi ya Al Ahli Tripoli. Simba alikuwa anakula magoli pale. Kuna ziko mbili aliokoa zile, kwa moja Mabululu alinyoosha kipa mzembe mzembe ile angetemea ndani.
Kwa msaada.
Unajua kutemea nge sababu ilipigwa, lakini yeye akapunch.
Goalkeeper.
Unajua kuna ile kupunch kwa nguvu.
Afu akairudia tena.
Yeye alipunch hivi.
Yaani unarudisha mkono alafu ili upooze. Unajua kupanchi wewe. Ndicho alichokifanya ile, alipooza afu akawahi. Manula akipigiwa ile anaweza akaipancha akarudisha kwa adui.
Afu akamalizia.
Chuma mfano mdogo tu. Nani Mbangula.
Samson Mbangula.
Mbangula alijitangulizia alafu akazidisha. Yeye Mbangula akajua Manula atatoka. Hajatoka akasubiri. Kwa hiyo hayo ndio madhaifu ya Manula na ubora wa nini? Wa Musa Kamara. Kwa hiyo Simba amekamilika kuanzia eneo la ulinzi, Karabu Shamu, Abdulrazak Hamza, goalkeeper ndo Musa Kamara. Walikuwa hawana kiungo mkabaji tangu ameondoka Kotea, akaondoka Fraga, akaondoka Tadeo Lwanga, wana Okejepha, wana Kagoma, wana Debora Fernandes, wana mtaalamu, wana Omari Omari, wana Awesu Awesu, wana Fabrice Ngoma. Wana watu wa kutosha. Ni wao tu awamu washindwe, lakini naona Simba ndio miongoni mwenye timu yenye wachezaji ambao wana mseto wa vijana ambao wanaweza wakaleta balaa kutokana na mchanganyiko wao. Kila mmoja anataka atengeneze ufalme, kila mmoja anataka itoe Simba pale ilipo iende sehemu nyingine. Asante.
Bwana David, shukrani sana ndugu yangu.
Bwana mje tena bwana hapa Lotus Barber Shop niko hapa, na mara baada ya kufanya interview hii ya uchovu, sasa nitaingia hapo ndani kwa ajili ya kufanyiwa massage nyingine. Unajua hapa mimi ni massage naamka massage na lala massage. Lotus Barber Shop hapa Afrika sana. Kwa hiyo waambie rafiki zako pia na waheshimiwa wengine ambao najua nafuatilia sasa hivi, hapa kumeimarishwa, ulinzi upo, wala wasiwe na shaka yoyote. Viti vizuri vya kuzunguka hivi. Hivi viti hivi hauvipati popote hivi. Unaegemea, unanyolewa. Yaani unahisi yani uko kwenye pepo. Sio wewe ni mtu unaenda sehemu viti vinazunguka tu, hey, yani kiti mguu mmoja umepiga. Hapa baba kila kitu vya thamani. Unakuja unafanyiwa scrub, facial, na wengine wanasema kuna nini ile unapigwa super black, unaelewa eh? Engo inazingatiwa, alafu unafanyiwa massage ya maana, full body massage, nusu, half massage, whatever kile ambacho unakitaka. Massage ya shingo, massage ya mgongo, massage ya tumbo, massage ya kiuno, yote unafanyiwa hapa. Kwa hiyo ushinde tu Lotus Barber Shop hapa Sinza, Afrika sana. Mimi niko hapa kila siku. Yaani wewe ukitaka interview yako tu. Sasa hivi nimehamia makazi yangu mapya, niko hapa. Yaani niko hapa.
Unajua.
Na sasa hivi wameniambia watakuwa wanaletea na gahawa. Na kunywa huko napiga zangu maisha. Naona hautatoka sasa naye.